Kwamba 10% ya Watanzania wana afya iliyopitiliza, wana vitumbo na vitambi, kina mama na kwa kina baba. Hii yote siyo afya njema. Lakini tatu, matumizi ya vilevi kupita kiasi navyo vinachangia sana. Kiafya tunasema unaweza kawa na kunywa bia zako mbili ama tatu au glasi yako ya wine mbili kwa siku, bia mbili au tatu. Lakini kuna wenzetu ambao sasa hizo bia mbili tatu anataka kunywa kreti nzima mwisho wa wiki. Unaifanya ile chujio lako lifanye kazi ya ziada, mwisho wa siku unaenda kujaribu. Kwa hiyo sio sifa mtu anajisifia bana, weekend hii mimi nimekunywa, nimepiga bia zangu 20 au kreti nzima nimemaliza, au nimepiga mzinga mzima nimemaliza. Sasa ile inapelekea sasa kwenda kuzichosha lile chujio lako ambalo ni figo na kuweza kupelekea athari. Kwa hiyo matumizi ya vileo kupita kiasi nao yanachangia. Kingine ambacho kinachangia sana ni matumizi ya dawa holela. Madaktari wanapokuandikia dawa wanajua tatizo lako ni lipi, wanajua hizi dawa zinaweza zikatibu lile tatizo lako kwa muda gani na madhara ambayo yanaweza kutokana na matumizi ya yale dawa. Kila dawa ina maudhi yake. Kwa lugha ya kigeni tunasema side effects. Kila dawa ina maudhi yake madogo madogo. Lakini matumizi ya baadhi ya dawa hususan zile za kutuliza maumivu. Kuna wengine anaandikiwa dawa leo, ameambiwa atumie siku 7, yeye anaamua kwenda dukani kwa sababu alishaandikiwa na daktari, anaendelea na kunywa dawa miezi miwili mitatu. Zile dawa zinazo zina athari. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba huko katika jamii tunatumia dawa kwa mujibu wa maelekezo ya madaktari. Lakini jingine kubwa ambalo tunaloliona ni magonjwa ambayo saa nyingine na sisi tunayo, lakini kama hatujayatibu na ya kushughulikia pasavyo yanaweza kutuletea kisukari na ugonjwa wa pressure. Ni magonjwa ambayo kwa kweli nayo yanachangia kwa kiasi kikubwa sana kwenda kuharibu figo. Sasa kuna watu wanaugua kisukari, anakunywa ama pressure, anakunywa dawa leo, kesho anaacha. Sasa yale magonjwa katika muda mrefu yanaenda kuathiri figo. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba magonjwa haya nayo tunayatibu na kuhakikisha kwamba tunapata tiba sahihi. Lakini jingine ambalo tunaliona sisi kama serikali ni wananchi wengi kutojenga utamaduni wa kujenga afya zao ama kuchunguza afya zao. Kuna wengine pamoja na haya yote, figo zao tu kwa jinsi ya asili yao zimetengenezwa na mapungufu ambayo yanaweza yakawasababishia kupata magonjwa. Sasa haya, mtoto anaweza akazaliwa tu naye akawa na tatizo la figo, au akakua akawa na tatizo la figo, ama likaja likajitokeza katika utu uzima. Sasa tukiwa najenga utamaduni wa kucheki afya zetu, naamini tunaweza tukapiga hatua. Nilitaka niyaseme, ukishapata tatizo la figo lazima usafishe damu. Sasa maana yake ni nini? Sasa hivi serikali tumejenga uwezo wa kupata mashine za kusafisha damu. Maana yake kwamba figo yako ikifeli, ni lazima sasa tutumie mashine kusafisha damu ili sasa tuweze kuzitoa zile sumu ndani ya mwili. Na ili uweze kwenda vizuri, unahitaji kufanyiwa usafishaji mara 3 mpaka mara 4 kwa wiki. Gharama yetu sisi kwa serikali pamoja na tumeongeza huduma ni 250,000. Maana yake ni lazima kila wiki uwe na 750,000 mpaka milioni 1 ili uweze kuhudumia figo yake. Nadhani mnaiona gharama yake inapokuwa kubwa. Lazima uwe na milioni 1, na ukikosa milioni 1 wiki ijayo, hata kama umesafisha leo mara 3 mara 4, wiki ijayo kwa heri. Lakini gharama vile vile ya upandikizaji figo ni kubwa. Wakati serikali tunapeleka wagonjwa India, ilikuwa inatugharimu kati ya milioni 80 mpaka milioni 100 kwa mgonjwa mmoja. Sasa hivi tunafanya upandikizaji wa figo ndani ya nchi, inatugharimu milioni 21. Sasa milioni 21, na mpaka sasa hivi tumeshafanyia wagonjwa 42. Na hili kama serikali kwa kweli tunapongeza sana Mheshimiwa Rais na timu nzima ya wataalamu ambao wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunajenga uwezo wa ndani wa kuweza kuwahudumia wagonjwa wa figo. Mpaka sasa hivi Tanzania tumefanya wagonjwa, tumeoperate wagonjwa 42 wa figo, 38 katika hospitali yetu ya Muhimbili na wagonjwa 4 katika hospitali yetu ya Benjamin Mkapa hapa Dodoma, na wagonjwa wote mpaka sasa hivi wote wako hai. Ni kitu cha kujivunia sana ambacho ndani ya miaka miwili mitatu iliyopita hili jambo halikuwepo, na kwa kufanya hivyo, kwa hiyo gharama ya wagonjwa 42 ambayo mgonjwa mmoja angetugharimu milioni 100 ambayo tungetumia bilioni 4.2, kwa kufanya ndani tumeweza kuwafanyia kwa takribani milioni 800 wagonjwa hawa na kuweza kuokoa takribani bilioni 3.4. Kwa hiyo hizi sasa ni fedha ambazo sasa tumeweza kuzirudisha kuboresha na mifumo yetu kuhakikisha kwamba tunaweza tukawahudumia vizuri. Lakini vile vile tumepanua sana huduma za usafishaji damu. Zamani mtu alikuwa akipata ugonjwa wa figo ilikuwa ni sentensi ya kifo. Lakini sasa hivi tuna watu wengi ambao wana miaka mitatu, miaka minne wanaendelea kusafisha damu na wanaendelea kuishi na wanaendelea kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu. Na mpaka sasa hivi katika hospitali zetu zote kubwa za kanda tuna hizi huduma ambazo zinatolewa, na lengo letu sisi kama serikali ni kuhakikisha kwamba sasa tunakwenda mpaka katika hospitali zetu za rufaa za mikoa, ili sasa watu wengi, kwa sababu tumepata changamoto hii, hospitali yetu ya Muhimbili pale tuna mashine 42 za kusafisha damu, lakini wanafanya shifti 3 kwa siku, saa nyingine mpaka saa 7 za usiku. Kwa hiyo tuna timu ya wataalamu wazalendo sana, na hii